Karibu mshirika mpendwa kwa ibada yetu ya siku ya leo, ikiwa ibada ya tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Jihisi uko mahali panapofaa penye amani na baraka tele za Maulana. Na haya ndiyo tuliweza kukuandalia kutoka kwa meza yetu ya matangazo. Kutoka kwa meza ya parokia, haya ndiyo yaliyomo. Siku ya kuweza kuonana na mchungaji wetu wa parokia hii imeweza kubadilishwa kutoka Jumatano hadi Alhamisi ya wiki. Kutoka kwa meza ya wanainjilisti wa parokia, haya ndiyo yaliyomo. Siku 21 za kufunga na kuomba zinaendelea na utepe wake utakuwa tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2026, na kuanzia tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2026 hadi tarehe 23 mosi mwaka 2026 itakuwa inafanyika kwa kiwango cha parokia. Tarehe 19 mwezi wa kwanza itakuwa chini ya wanainjilisti. Tarehe 20 mwezi wa kwanza itakuwa chini ya wazee wa kanisa wa PCEA Kitengela Township na Bethel. Tarehe 21 mwezi wa kwanza itaongozwa na wazee wa PCEA Neema na wazee wa Stone Athi. Tarehe 22 mwezi wa kwanza itaongozwa na wazee wa PCEA Ebeneza na PCEA Bethaida. Tarehe 23 mwezi wa kwanza itakuwa chini ya kikundi cha wanapastorio. Kwa kipindi hiki cha kufunga na kuomba hakutakuwa na ushirika za nyumbani, bali tutakongamana pamoja kwa shughuli hii ya kufunga na kuomba. Kutoka kwa meza ya LTC, haya ndiyo yaliyomo: viongozi wa vikundi, makatibu na makarani wa ushirika za nyumbani, mnaombwa kukabidhi ripoti zenu za robo ya kwanza ya mwaka kwa Bi Grace Nyokabi, coordinator wa watoto, kabla ya Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Kusalia ndani ya kapu la wana LTC, kutakuwa na meza ya Bwana kwa ibada zote mbili ya tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Unaombwa kujiandaa na uje na kadi yako ya kupokea meza ya Bwana. Kutoka kwa meza ya parokia ya kina mama, haya ndiyo yaliyomo. Kutakuwa na ibada ya maombi hapa kanisani tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2026, leo baada ya ibada ya Kiswahili, na ujumbe wa Bwana tutaletewa na Mchungaji Joseph Mboru. Mankuli yatakuwepo. Wakina mama wote mnaombwa kuhudhuria bila kukosa. Vilevile wakina mama wote mnafahamishwa ya kwamba ibada ya Jumatatu bado haitakuwepo. Ibada ya masaa ya adhuhuri ya katikati ya wiki inafanyika hapa kanisani kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 6 na dakika 45 hadi saa 7 na dakika 45. Nyote mnaalikwa. Ibada ya wanainjilisti inafanyika hapa kanisani kila Jumatatu ya wiki kuanzia saa 12 za jioni. Nyote mnaalikwa. Kwa meza ya wanarika, haya ndiyo yaliyomo. Ligi kuu ya makanisa ya eneo ya Kitengela inaanza rasmi. Kwa usajili na maelezo zaidi unaombwa kuzungumza na Joshua, nambari ya simu ikiwa 0727541405. Kuja tupige soka, tusifu na tuungane pamoja kama familia moja ya wana wa Kristo. Habari za taanzia. Tunasikitika kutangaza kifo cha Miriam Wanjiku Kabugwa. Tunasikitika kutangaza kifo cha Miriam Wanjiku Kabugwa.
Aliyekuwa mama wa Charity King'ori wa ushirika wa Gateway na Margaret Magiri wa ushirika wa Bethel na mama mkwe wa Elder George King'ori. Mwili utaweza kupumzishwa Ijumanne ya tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2026 eneo la Sabasaba, gatuzi la Murang'a. Ibada ya maombelezi itafanyika hapa kanisani tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2026 kuanzia saa 10:30 za jioni. Kwa maombi na usaidizi kwa familia unaweza kuzungumza na Elder King'ori, nambari ya simu ikiwa 0724826031 au Charity King'ori, nambari ya simu ikiwa 0722665895 au Margaret Magiri, nambari ya simu ikiwa 0721665668. Makiwa kwa jamaa na familia waliopoteza wapenzi wao.
Habari za tanzia. Tunasikitika kutangaza kifo cha John Ngugi. Tunasikitika kutangaza kifo cha John Ngugi. John Ngugi alikuwa baba wa Jane Mwangi wa ushirika wa Upper Hill, kilichotokea Ijumaa ya tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Siku la kupumzisha mwili wa mzee John Ngugi tutafahamishwa baadaye. Kwa maombi na usaidizi kwa familia unaweza kuzungumza na Jane, nambari ya simu ikiwa 0710193898. Makiwa kwa jamaa na familia waliopoteza wapenzi wao.
Je, wajua? Je, wajua kwamba umri wa mwanamke ulioweza kusajiliwa kwa Biblia Takatifu ni umri wa Sara pekee? Sasa wajua. Takaokuwa kwa zamu Jumapili ijayo ya tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Ibada ya Kiingereza itaongozwa na wana New Plaza. Ibada ya Kiswahili itaongozwa na wana New Mwanzo. Wanarika watakuwa na Elder Samuel. Wageni wetu tunaowaenzi na kuwapenda watakuwa na Elder David Mwangi. Shukrani zangu za dhati ziwafikie wote waliofanikisha matangazo haya. Heko kwa mhariri wetu mkuu kwa kazi kuntu ya kupigiwa mfano wa kivyake. Nami ukiniita Nicholas Mwai, bila shaka nitakuitikia. Muwe na mwaka mwema mwenye fanaka na baraka tele za Maulana. Happy New Year.